Wahashamu Askofu, waheshimiwa mapadre, mashemasi, watawa wa kiume na wa kike, na ndugu zangu nyote tunaoshiriki misa hii ya kumwombea Baba Askofu wetu Alfred Maluma. Kila kiumbe katika ulimwengu huu kina hulka ya kuanza maisha na kufa. Ni hulka kila kiumbe tunachokiona katika ulimwengu huu. Kina mwanzo, kina mwisho. Na sisi binadamu tunashika kawaida hiyo hiyo. Tumezaliwa na siku moja tutakufa. Hata kama hatujui lini, hata kama hatujui wapi, hata kama hatujui namna gani, lakini kufa kupo. Hatuwezi kukana. Tunaweza tukasahau ndio, lakini wakati huu au mwingine wazo linakuja, hasa kwa matukio pekee kama haya tunaposhuhudia mwenzetu tulioishi naye ameaga dunia. Tunakumbushwa namna pekee kwamba zamu yetu inakuja. Ukiona mwenzako ananyolewa, wewe andaa kichwa chako, andaa nywele zako vizuri, utakuja zamu ya kwenda nawe. Na ni siri kabisa kwamba wenzetu wanaotutangulia wanaondoka ulimwengu huu moja kwa moja. Hata kwa kawaida hatuna mawasiliano nao kama tulikuwa nayo kabla ya kufa. Katika Injili kuna watu waliofufuliwa na Bwana wetu Yesu Kristo, yule kijana wa Naini, Lazaro, walifufuliwa, lakini hawasemi chochote. Mbele huku kuna nini? Mbele huku kuna nini? Mimi ninafikiri kwamba Mungu amefanya hivyo ili kuheshimu utashi wetu. Tufanye tunachotaka, tufanye tunachoweza, lakini kuna usemi kwamba fainali uzeeni. Mungu anangojea tu saa ya mwisho ile, anatupima kana kwamba kwa mizani, matendo yetu mema, matendo yetu mabaya. Matendo mema yanatuzwa, matendo mabaya yanaadhibiwa. Ni busara kukaza macho mbele. Mbele wapi? Mbele kwa Mungu. Mungu ndio mwisho wetu, kama vile alivyokuwa mwanzo wetu, na hivyo atakuwa mwisho wetu. Tuishi kwa kuwajibika. Tunazijua amri za Mungu, tunazijua amri za kanisa, tunajua matakwa ya Mungu. Mungu anataka nini kwangu mimi na kwako wewe. Kile anachokitaka tujitahidi kukifanya, hapo tutafanya vema. Malimwengu yana matamu yake. Mara nyingi tunavutwa na malimwengu, tunavutwa na mambo yanayoonekana, tunavutwa na mambo ambayo yanatupendeza sasa, na hayo mambo yanayotupendeza sasa ndio yanayotufumba macho tusione mbali.
Unahitaji msaada wa Mungu kuinua macho yetu kuelekeza kwake Mungu, mwanzo na mwisho wetu. Katika ulimwengu huu kila mmoja amepata kazi yake, ameitwa kufanya kazi kwa ajili ya ustawi wa taifa la Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama ni walei, kama ni watawa, kama ni wakleri, kila mmoja anapaswa afanye anachoweza ili Mungu aone matendo yako, matendo yangu mimi, mawazo yangu, maneno yangu, na aweze mwisho wa siku kututuza. Juu ya kupatilizwa, tusifikirie mno, lakini kuwa tunaadhimisha misa ya kumwombea mpendwa wetu hayati Askofu Alfred Maluma. Sisi wana Njombe tunamfahamu fika, watu wanamfahamu zaidi pengine kuliko wengine, juhudi zake alizozionyesha katika kuendeleza jimbo. Naposema kuendeleza jimbo, maana yake kuendeleza mapadre, watawa na walei na hata wasiokuwa Wakristo. Alifanya kazi nzuri. Alikuwa anajitahidi kuwaondoa watu pale walipo na kuwaweka mahali pazuri zaidi, kama ni kiuchumi au kama ni kisiasa, kuwaelimisha juu ya kisiasa, kijamii na kadhalika. Alikuwa mpenda maendeleo. Katika hali hii ya kupenda maendeleo, alikuwa mjasiriamali. Mjasiriamali katika maana ya kuanzisha miradi mbalimbali ambayo italinufaisha jimbo. Alikuwa na moyo kuthubutu. Hali hii ya maaskofu wote mnajua, na nyinyi wanajimbo mnajua, alikuwa jasiri. Lakini yote aliyafanya akisukumwa na uwajibikaji. Alitambua kwamba Mungu amemweka, Yesu Kristo amemchagua kuwa askofu wa jimbo hili la Njombe, anapaswa kuwahudumia ipasavyo. Masomo yetu mawili yanatuonesha wapi tunaelekea. Kama nilivyosema mwanzoni, mtu akifa anakuwa kana kwamba ameondoka moja kwa moja. Kumbe sivyo, kuna maisha baada ya kufa. Sasa maisha haya tunaeleza tu kwa ufundio neno la Mungu linalotueleza ya maisha katika ulimwengu ujao yapoje, yapoje. Ni mfano unaotumika, ni mfano unayotumika. Somo la kwanza kwa mfano inaeleza kwamba huko mbele huko baada ya kufa utamuona Mungu. Na sasa utamu wa kumuona Mungu, furaha ya kumuona Mungu inalinganishwa na karamu. Wengi tunapenda kushiriki karamu, karamu ya harusi, karamu ya upatanisho, karamu ya nini sijui. Tunapenda kushiriki karamu kwa sababu katika karamu kuna vyakula vizuri, Baadaye ni mifano, walau tupatie picha fulani. Na katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia katika ile sala yake ya kuhani, anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Aliwaombea mitume na aliwaombea watu wote waliomsadiki, watakaomsadiki. Anawaombea hao. Anataka wawe pamoja naye, anataka wawe popote anapokuwepo yeye. Tunavyojua Yesu Kristo ni kichwa cha kanisa na sisi ni mwili wake kwa fumbo. Hatuwezi kutenganisha kichwa na mwili. Yesu Kristo Bwana wetu anataka awe na mwili wake kwa fumbo, ameunganika naye au ameunganika nao. Hii ndio furaha ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu lengo lake la kuteswa, la kujifanya binadamu, kuteswa na kufa ni kutuokoa sisi binadamu, kutuokoa na ulaanifu wa milele. Tusipatilizwe na Mungu, tusikataliwe kukaa pamoja na Mungu, bali atupokee tukae naye. Na ndivyo anavyoombea mitume, na ndivyo alivyotuombea sisi sote tulioko hapa na tulioko mahali pengine. Anataka tuwe pale alipo yeye. Na hivyo sisi tutamani kuwa pamoja na Yesu Kristo. Lakini kutamani peke yake haitoshi. Inatakiwa kutekeleza yale ambayo anayaagiza. Kutamani tu kuwa pamoja na Yesu Kristo bila kutekeleza yale anayotuagiza, kazi bure. Ni kazi bure. Hivyo kwa nafasi kama hii, tunapomsindikiza mwenzetu, tunapoadhimisha misa ya marehemu, tukumbuke kwa namna pekee neno hili kwamba tuko safarini, tuko safarini kwenda kwa Yesu Kristo, tukamwone katika utukufu wake, tukafurahi pamoja na malaika na watakatifu. Lakini sisi binadamu tuna gafilika mara kwa mara na malimwengu. Tunafikiri ni dhahabu, kumbe si dhahabu. Tunafikiri ni malaika, kumbe si malaika, kwa sababu hata shetani anaweza kujifanya kuwa malaika tukadanganyika. Tukaze macho yetu kwa ufunulio aliyotupatia Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna kuteleza hapa na pale, lakini tukiteleza tusimame, tukianguka tusimame, tusibaki pale tulipoanguka. Kosa ni la binadamu, lakini kutubu tunasukumwa na Mungu. Mungu anatuonyesha kwamba ulichokifanya si sawa sawa. Omba radhi. Ukiomba radhi mambo yatakuwa mema. Ukikataa kuomba radhi, hapo yatakayokupata ni yako. Na ndivyo tunavyomwombea Mhashamu Baba Askofu Alfred Maluma. Yeye kama binadamu alikosea hapa na pale. Sisi kwa upande wetu tumsamehe, na katika kusamehe au zaidi ya kumsamehe, tumwombee